Leti mtihani wangu. Ila nikukumbushe tu kuwa hata ajali huwa inajirudia. Usije ukashangaa ajali ikajirudia.
Asma. Asma. Asma.
Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi wadangaji.
We Asma, unaweza ukaniambia leo mlikuwa wapi? Kwa sababu nimekuja darasani zaidi ya mara mbili na nimekuja kuita majina katika attendance. Mnachafua attendance tu. Alafu mnazurura mtaani mkiwa na uniform. Mnatengeneza picha gani nyinyi kama wanafunzi?
Lakini baby, mbona unapenda sana kunifokea fokea mbele ya ndugu yangu?
Wewe nimekwambia sitaki uniite baby, umeshanielewa vizuri? Ukome. Alafu ile ilikuwa ni kama ajali tu. Laiti kama mimi ndo ningekuwa mwanafunzi, ningekufungulia kesi ya ubakaji. Maana umenibaka wewe.
Hey baby, kesi ya ubakaji wakati mwenyewe unasema tamu. Sawa baby, basi nimekuelewa.
Hebu ukome. Shensi nini? Alafu ukome kunishika ndevu zangu. Pumbavu mkubwa wewe. Kesho jitahidini mje shule.
We Asma, vipi kwani? Mbona kama sijakuelewa? Nini kile? Maneno gani yale kwa kuongea na mwalimu kama vile? Yaani sijakuelewa kabisa yani. Nini kinachoendelea? Mbona kama yaani umenichanganya sijaelewa.
Hivi wewe unafikiri kwa nini siku mwalimu alibadilisha maneno kwa mjomba? Na ndio maana unaona pale hajasema chochote, yeye mshikashika ndevu kajifanya anakataa kataa, lakini ndio hivyo.
Yaani mwanzo mimi sitaki kuamini, yaani sitaki kuamini. Saa mkango na ukalioki wote. Yaani
Ndio uamini, ndio hivyo, ndio shemeji yako. Yaani sasa hivi pale shuleni tunaishi kwa yaani sasa hivi natamba pale shuleni, yani kila mtu ananiangalia mimi. Nafanya ninachokitaka. Kwanza sasa Mkango pale shuleni yeye ndio mwalimu anayeogopeka kuliko wote. Kwa hiyo nimemweka hapa. Upo mama? Shangaa shangaa hivyo hivyo. Yaani nakwambia kwanza ile siku ya kwanza tu nilivyomweka hapa, baba alilala alijisahau mpaka akakoroma kifuani.
ila Asu mdogo wangu kwa udangaji. Hadi mimi dada yako Concord. Konki ama konki. Ai!
Umenivulia kofia. Twende bwana.
Kama nilivyokuambia shangazi, yaani sasa hivi Darasani ni mtu wa kulia, hana raha yoyote, kula hataki, na hii yote kwa sababu tumeenda kujidhihirishia, tumepima kweli, ameonekana kwamba ameathirika. Kwa hiyo hana raha kabisa, na mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa, mimi kule shuleni kule nishawahi kutembeaga na mwalimu. Sasa baada ya Madebe kukataa hii mimba, nikaona basi hata nikampelekee Saa Mkango, lakini na yeye ameshtuka, ameikataa mimba. Kwa hiyo mimi hata sielewi, maana kumwambia mjomba siwezi kumwambia, naogopa, na wanaume nao ndio hivyo wameikataa.
Hata sehemu nifanye nini shangazi?
Mimi kwanza nampa pole sana Salum. Mimi nilikuwa nalijua tu kama itatokea hili, nilikuwa nalijua tu, lakini asivunjike moyo, kwa sababu ni matatizo haya ni wapo wengi tu, na wanaishi mpaka leo, wanaishi wewe mwenyewe mpaka wanaishi mpaka leo. Sasa hapo uzuri, kama alienda hospitali akapima anao, basi haina shida, yeye afuatilie dozi tu, akishaanza dawa mambo yatakaa mazuri, atakuwa mzima, atakula, atanenepa, ataishi miaka mingi sana kama atafuatilia dawa, atakuwa safi kabisa. Ila tatizo liko kwako, kwako ndo tatizo kubwa. Ukisema umpeleke mahakamani Madebe, kafungwa, kafungwa kabisa miaka 30. Sasa hapo cha kukusaidia mimi hapo.
Njoo hapa. Wewe Asma, naendelea kukusisitizia, mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa. Nikija kusikia maneno yoyote yanaendelea hapa shule, akaja kuyapata mwalimu yoyote au akaja kuyapata mwanafunzi yoyote au yakafika kwa mkuu wa shule, utakuwa umeniharibia mimi kibarua changu. Alafu pia ukiachana na kuniharibia kibarua changu, utakuwa umenidhalilisha na kunivua nguo. Naendelea kusisitizia, achana na hizo habari, acha mdomo mdomo.
Kama nilivyokuambia, mimi sirudii maneno mara mbili. Alafu kuwa unaongea hivyo kila mara kama unanikaripia, nitafanya kitu ambacho kiwe cha lazima au cha hiari.
Asma, narudia tena, mimi sio mpenzi wako, mimi ni mwalimu wako. Jaribu kuheshimu mimi ninapokuwa hapa darasani na hapa shule na kuelekeza kitu gani. Sawa? Usitaki kushindana na mimi.
Sawa. Hayo yote unataka wewe. Kwanza umenitoa darasani, wewe ndio umenileta mimi kuning'olesha ng'olesha haya majani. Utafikiri hakuna wanafunzi wengine. Yaani unataka kujibebesha uvyeo, unataka tu kunitia hasira ili mradi mimi niropoke, si ndio? Alafu wewe ndio umenifuata hapa.
Mimi natimiza wajibu wangu kama mwalimu. Kwa hiyo naomba uheshimu kile ambacho ninachokwambia. Sawa sawa, usipende kujibishana na mimi. Usiwe unafanya vitu kwa ajili ya kukomoana na mimi. Mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa.
Sirudii maneno mara mbili. Mimi nishakwambia. Huo mdomo mdomo wako utakusababishia mimi nitakuweka katika matatizo. Bora ukae kimya. Si unanielewa saa?
Matatizo.
Matatizo. Matatizo, matatizo, matatizo. Come on.
Za sasa Mwalimu Kango,
Safi.
wewe na Asma kuna kitu ambacho mnanitia mashaka. Afu isitoshe ukaribu wenu si mzuri. Yule ni mwanafunzi, alafu wewe ni mwalimu. Huoni kama itakugharimu?
Kwa hiyo teacher, unataka kuniambia mimi nakosea kuzungumza na mwanafunzi wangu, si ndio?
Sijamaanisha kama kuna shida. Kuna sehemu nzuri pa kuongea, unaweza kaenda kwa ofisini, sawa, ukazungumza naye. Lakini tangu natoka huku ukaribu wenu unanitia mashaka. Alafu isitoshe, kumbuka wewe una heshima yako hapa shuleni. Hata wazazi wanakuheshimu. Ukaribu na wewe na Asma unanitia mashaka. Na usipoangalia itakuja kukugharimu.
Basi mfuate wewe uende ukazungumze naye. So unaona mimi nikizungumza na wanafunzi na faidi, mfuate wewe uzungumze naye.
Huko ulikofikia siko, mimi simaanishi hivyo.
Mimi nakwambia tuheshimiane.
Ila kama unafanya badilika, sababu itakuja kugharimu.
Teacher, tuheshimiane. Sitaki unifuatilie, sitaki. Niache mwenyewe. Niache. Wewe tutakuja kupigana mbele ya wanafunzi, umeshanielewa vizuri? Nishaona unanifuatilia sana siku hizi. Sitaki unifuatilie. Acha kunifuatilia bwana.
Mjomba. Nini? Mjomba. Vipi? Mjomba. Nini? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo au? Mjomba. Nini mjomba? Tumbo limefanyaje mjomba? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo? Mjomba. Vipi? Mbona hivyo? Mjomba. Mbona damu mjomba? Nini tena? Mjomba. Jikaze mjomba. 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 Mjomba.
Asu. Mjomba nini? Asu. Asu.
Mjomba.
Asu. Mjomba, vipi kwani mjomba? Nini? Asu, Asu. Mama mjomba, mbona hajibu?
Mjomba.
Asu.
Mjomba.
Asu.
Mjomba hatunaye. Mjomba.
Asu.
Ala pi mjomba.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu. Asu, mbona umeniacha sasa?
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, naomba unisamehe sana mimi. Mjomba, makosa ni ya kwangu mimi. Na muziki yote ya mjomba ni Madebe.
Yani inaniuma, ila nakubali matokeo tu. Umeamua kunichukulia mke wangu, ex wangu. Utajutia hili. Utajutia. Mimi naenda kulia na Mungu wangu. Naenda kulia na Mungu wangu. Jinga. Fanya ujinga mimi.
Naomba unisamehe sana mimi. Uko mimi niko nafahamu kila kitu. Mjomba Asu alikuwa ni mjamzito. Na tumeshirikiana kuitoa hii mimba.
Nini?
Mjomba, aliposemi muzika yote ni Madebe mjomba. Asu, naomba unisamehe mimi. Asu.
Nini mnafanya mjomba?
Asu, amka Asu, mdogo wangu unawezaje kuniacha? Mjomba, naomba unisamehe sana mimi kwa kuwa umetufundisha maadili yaliyokuwa mazuri. Na uliamini sisi tunafanya hivyo, lakini hatukuwa hivyo. Mjomba.
Mmenikosea sana. Mjomba. Mmenikosea. Mmenipa pressure. Mimi na pressure. Moyo unadunda dunda. Mjomba. Moyo unahamia kwenye kisigino. Mjomba. Siwezi. Pressure imepanda mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mjinga.
Ndio. Habari yako bwana? Natumai kwamba ndo ndugu Madebe Lidai. Lidai.
Mimi.
Unatakiwa kituoni, uko chini ya ulinzi, na kutoa maelezo zaidi uko kituoni, sawa? Tii sheria bila shuruti.
Sawa. Sawa.
Funga mlango twende.